Lakini nimeona nikutoe nikupeleke biashara, sababu biashara pirika ni nyingi mno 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 mno, na kuanzia sasa pale ofisini mwezi alikokuwa akikaa sitaki ukae, lakini namuelewa kwa nini waziri alikuwa haendi huko. Kwa kazi inayotaka kukupa kwa mtoto wa kike sio rahisi. Kushinda Kariakoo up and down, up and down, up and down si rahisi. Hiyo kazi nataka uifanye wewe. Lakini pia ukarejea ilani ya uchaguzi katu, ukarejea ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayozungumzia sekta hii ya biashara na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kukua na kustawi pamoja na kuvutia wawekezaji ili watoe mchango stahiki katika maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ni kazi yako. Alafu karejee kauli yangu kwenye ufunguzi wa maonyesho juzi Sabasaba. Nimesema serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara nchini. Na ndio maana nataka nakwambia uwe up and down Kariakoo. Kariakoo ni eneo zuri sana la biashara na eneo muhimu sana la biashara, na ndilo linalofanya Dar es Salaam iitwe commercial hub, ni Kariakoo. Sababu mataifa yote yanakuja pale Kariakoo. Lakini Kariakoo tumeweka pesa nyingi sana kujenga yale masoko mapya, na masoko yakimalizika pale ni 24 hours service. Kwa hiyo nataka ukaifanye Kariakoo iwe 24 hours service yenye usalama wa biashara na wafanyabiashara pale. Kwa utakaa vipi na jeshi la polisi, mtajipanga vipi? Hiyo ni kazi yako. Lakini nataka Kariakoo pawe international market, na kwa sababu mwaka huu mwisho mwisho tunamaliza yale majengo, wamachinga wanani waliokuweko pale wataingizwa ndani ya soko, soko lizalishe, soko likusanye. Changamoto zilizopo sasa hivi sitaki kuzisikia.
Nukta TV.